Za usiku. Kwa majina naitwa Benjamin Sitta, mkuu wa wilaya Iringa. Ni kwa bahati mbaya sana majira ya saa 5 kwenye eneo letu ambalo liko katikati ya mji, eneo la linalomilikiwa na halmashauri ya manispaa Iringa, eneo linaloitwa Garden. Majira ya saa 5 usiku kulizuka moto mkali ambao chanzo bado hatujajua, lakini moto huo umeteketeza mabanda mengi yaliyoko upande huo, na mabanda hayo yalikuwa ni ya wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wanauza bidhaa ndogo ndogo kwa ajili ya utalii. Kama mnavyojua, ukanda wetu huu ni ukanda wa utalii. Kwa bahati mbaya sana, mabanda hayo yote yameteketea na bidhaa zote zilizoko ndani. Mpaka sasa tunavyoongea, wenzetu wa jeshi la zimamoto wamejitahidi kupambana nao, lakini kwa bahati mbaya mabanda karibia yote yameteketea. Mpaka sasa tunaendelea na kufanya tathmini na kuona nini chanzo, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hakuna mtu aliyepata madhara, lakini hasara ni kubwa kwa sababu wengi hapa walipata mikopo ya wajasiriamali wadogo wadogo, almaarufu mikopo ya wanawake, vijana na walemavu. Kwa hiyo kuna hasara kubwa ambayo bado tunaifanyia tathmini na kuona nini chanzo na namna gani tunaweza kwenda mbele. Jinsi tutakavyoweza kupata taarifa zaidi, tutawapa taarifa zaidi.
Lascu Kibodia ni mmoja kati ya maduka wamiliki wa maduka haya ya vinyago hapa Iringa Masai Market. Kwa soko letu limeungua kama hivi mnavyoona. Ya, sababu mpaka sasa hivi bado hatujajua, lakini soko limeungua. Duka langu ni la mwanzo kabisa na maduka mengine kuendelea au huko wanaendelea kujaribu kuokoa. Hapa tuko jumla tuko kama watu 50, lakini tuliopata madhara nahisi watu kama 10 na maduka kama 13, 14.
Kwa majina naitwa Musa Julius Onesmo, ni mwenyekiti wa Iringa Masai Market. Tumepatwa na hii hadha kwa hii changamoto ambayo imetokea mpaka duka hili unaoliona hapo ni duka namba 19. Kwa athari ya maduka yaliyotokea mpaka sasa ni kama maduka 20. Kwa hiyo changamoto ya kuna duka hapa limeonekana, maana mimi nimekuwa mtu wa kwanza kama kiongozi kufika hapa kupigiwa na ofisi ya ulinzi wa kampuni wa Leo Group wanaotulindia, wamepigia likiwa linawaka duka moja, lakini tukapigia simu kutoka fire na pia nikaenda moja kwa moja kwa sababu ni jirani hapa na fire, wamekuja, lakini juhudi zao wameendelea kupambana. Ilikuwa tu maduka mawili, lakini zinaonekana ziligonga mwamba, lakini bado wamezidi kupambana mpaka sasa hizi. Lakini athari watu waliopata, athari ni watu wengi wamepoteza mali zao, na kipindi kigumu kama hichi cha low season. Kwa hiyo watu wamepitia changamoto kubwa sana. Kuanzia sasa nawaona wanachama wangu kwenye wakati mgumu sana mpaka sasa hizi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.